Mume wangu aichukue amuoe Bibi Hajar, angalau pengine tutapata mtoto kwa upande wake kama tumekosa kwa upande wangu mie. Hapo ndipo aliponyanyuka akamwomba mumewe Ibrahim kwamba haya, mchukue Hajar awe mkeo. Bibi Hajar akaolewa na Sayyidina Ibrahim. Wa fi'lan baada muddatin hamalat Hajar alayha salam, baada muda mchache tu Mwenyezi Mungu akajalia Bibi Hajar akapata ujauzito. Sayyida Sara kumwona Hajar kisha beba mimba, gharat alaiha, ikaanza wivu sasa.
شكرا، سأخرجه.
Akamwambia mumewe Ibrahim, la tajma'ni wa iyaha, sitaki tukae pamoja. Wivu huo. Na inasemekana katika history Sayyida Hajar alivaa nguo refu ambayo ilikuwa ikiburura ili kufuta nyayo zake anapokwenda kwa mumewe Ibrahim, asije akaziona nyayo zile Hawa Sara. Kwa wivu alokuwa nao mpaka zile nyayo zake hataki kuziona kwamba kapita huyu sasa hivi kenda kwa mumewe huyu ambaye ni mume wetu. Wivu kiasi hicho, Sayyida Hajar ikabidi apate safari yeye na mumewe Ibrahim waelekee katika ardhu Al-Haram, wakati huo katika jibali Farran. Sayyida Hajar akaondoka na mumewe Ibrahim. Hapo washajifungua mtoto wao wa kwanza, jina lake Ismail ibn Ibrahim alayhima wa ala nabiyina salatu wassalam. Amefika Makka pamoja na mkewe na mtoto wake. Wamefika katika jangwa Makka, wakati huo ni jibal tunatihu ba'daha ba'da, la zara wala ma wala bashar wala shajar, hakuna miti ya matunda, hakuna mtu, hakuna maji, hakuna chochote, ni jibal, majabali tu. Basi Hajar akachukuliwa na mumewe akawaweka sehemu fulani. Alipowaeka pale sasa, Ibrahim anaondoka. Ameondoka Ibrahim, Sara anamuita, Hajar anamuita, anamwambia ila aina ya Ibrahim, wapi unakwenda ewe Ibrahim? Waliman tatrukuna huna, sisi unatuachia nani? Mbona tumekuja katika nchi la shay, la zara, la ma, la shajar muthmira, la bashar, la shay ala al-itlaq. Man liman tatrukuna, unatuachia nani? Ibrahim akajibu, lillah, nakuachieni Mungu nyie. Allahu akbar. Bibi Sara alipoambiwa hivi akasema, idhan lan yudayi'ana Allahu abadan, kama unatuachia Mungu na hakika Mungu hatotutupa abadan.
Lakini baada ya kuondoka kwa Ibrahim huku nyuma, shida ilianza kuwapata mke na mtoto. Mtoto alianza kuhisi kiu, ikawa analia bukaun ghairu munqati, kile kilio ambacho hakina non-stop, maanake hanyamazi. Tunajua watoto wanavolia, akawa mtoto hajui kunyamaza, basi analia, na kila anapolia mtoto hivyo, basi anazidi kukitia pilipili kifua cha mama yake, manake anahisi uzito mkubwa mama anaposikia ile bukau tifli saghir. Basi Sayyida Hajar akajua mwanawe ana kiu kali, hebu nimwache kidogo mwanangu nitafute maji. Akaanza kuhangaika bibi huyu rahmatullahi wasalamuhu alaiha, akawa anazunguka katika sehemu za karibu pale, angalau apate ainan min alma, chemchemu labda ya maji tu amnyweshe mwanawe. Wapi? Hamna kitu. Maka hakuna kitu hapo. Akazunguka sehemu nyingine, wapi? Akenda katika jabal kutizama chini, pengine kutakuwa na hali ya kuonesha kuna maji, hamna maji. Hajar akarudi Safa na Marwa. Inna Safa wal Marwata min sha'airillah faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Hii ndio ibada yenyewe. Ukienda kule lazim na wewe uende katika Safa na Marwa kama alivyokwenda Bibi Hajar. Mtoto huko anazidi kulia, lakini subhanallah, man kana Allahu ma'ahu la yadhillu sa'yuhu, mwenye kuwa pamoja na Mungu hapotei. Mwenyezi Mungu akajalia mtoto yule akapiga kwa miguu yake kwa kile kilio chake chini ya ardhi, fanabaa ainun, kukaanza kutoka maji chini ya ardhi. Miguu ya Ismaili imepiga chini ya ardhi. Miguu ya mtoto mdogo ina uwezo gani wa kuchimbua ardhi? Ni uwezo wa Mungu na miujiza. Yakaanza kutoka maji chemchemu chini pale. Hajiri anafika anakuta maji yanaanza kutawanyika kidogo kidogo. Akasema, sah zam zam ya Mubarak, tundizika tundizika, ewe maji ya baraka. Yanatoka wapi maji haya kama si uwezo wa Mungu? Zamzam, yani kusanyika kusanyika. Basi maji hayo akanywa Bibi Hajar, akamnywesha mtoto wake kabla ya yeye, na wakawa wanakunywa kwa maji yale kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hayo ndiyo maji ambayo mpaka leo yanapatikana katika kisima cha Zamzam ndani ya Masjidul Haram. Unapokwenda haji, ukishafanya 7 ashwat zako katika tawaf bil bait, sunna unasali rak'ataini maqamu Ibrahim, alafu tena katika ada unaondoka unakwenda kunywa maji ya Zamzam. Nabii Ibrahim alipokutana na mwanawe Ismail kwa mara ya pili, alikuwa akishakuwa mtoto ambaye zaidi ya miaka 11, ikawa mapenzi makubwa mno. Hana mtoto isipokuwa huyo, ndo bikr waladul wahid, mtoto wa kwanza huyo. Basi mapenzi yakawa makubwa mno, na mtu anapopenda sana Mwenyezi Mungu ndipo anapompa mtihani. Allah Subhanahu wa Ta'ala akataka kumpa mtihani Nabii Ibrahim. Unampenda sana mtoto wako wa pekee au unampenda Mungu? Akamwonyesha katika usingizi kwamba anamchinja mwanawe. Alipomuona mwanawe kwamba anamchinja usingizini asubuhi, akafikiria hii itakuwa amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba nimchinje mwanangu Ismail, kwa sababu ndoto za mitume zinakuwa kweli, ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Basi anasema asubuhi alipoamka tu, akaamka akaambia mwanawe, mwanangu, hebu njoo hapana. Mwenyezi Mungu anazungumza katika Suratu Safat, anasema Waqala inni dhahibun ila rabbi sayahdin rabbi hab li minas salihin fabasharnahu bighulamin halim falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manam أني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر satajiduni insha Allahu minas sabirin. Alipopata mtoto akaona usingizini anachinja mtoto wake. Alipoamka akamwambia, ya abati, ya bunayya, ewe mwanangu, inni ara fil manami, mimi naona katika usingizi, nimeona. Taabaraha biuslubi almudari, ndoto anayagua kwa uslubi ya mudari, kana kwamba naona sasa hivi. Hii ni amri ya Mungu, ndo kana kwamba sasa hivi Mungu ananiambia kwamba ninakuchinja. Fanzur, hebu tizama mwanangu, madha tara, unaonaje nikuchinje? Qala, mtoto akajibu, ya abati fa'al ma tu'mar, fanya unavyopenda. Satajiduni insha Allahu sabiran, insha Allahu minas sabirin, utanipata msubirifu. Basi akamwambia tayari. Akachukua kisu akakinoa, akamchukua mwanawe akamwambia Bibi Hajar, haya tunatoka sisi kidogo, natembea tembea huku. Hajamwambia mkewe. Wamefika katika masrahiyatul ahdaf, sehemu inaitwa Mina. Mtoto akaanza kumwambia baba yake, baba, hicho kisu kitie makali sana, wakati unapokipitisha katika koo langu kiwe kinapata mno, isije ukapata shida ya kunichinja nikakujeruhi kwa sababu ya vitu kama hivyo. Mtoto anamwelekeza baba vipi atekeleze amri ya Mungu. Kisha nifunge machoni na mikono na miguu, nisije nikaleta zogo wakati wa kunichinja, mpaka ikawa sababu ya wewe kutotekeleza amri ya Mungu, labda kwa zogo na kwa uchungu wa roho unavyotoka. Nifunge vizuri ili upate kutekeleza amri ya Mungu vizuri. Na ukifika nyumbani mpe salamu nyingi sana mama yangu. Angalia watoto ambao Mwenyezi Mungu anakupa. Kaomba Ibrahim, Rabbi habli minas salihin, nipe mtoto atakayekuwa miongoni mwa watu wema. Hapo Ibrahim amemlaza mtoto wake, sasa anaanza shughuli ya kuchinja.
يا إلهي، هذا إسماعيل قد أسلم وجهه إليك، اللهم تقبل منا هذا القربان. بسم الله وفي سبيل الله.
Kisu kishakipitisha, kishakata, lakini kwa amri ya Mungu hakijakata ngozi wala hakijatoa nyama, lakini kishapita kabisa katika koo. Mwenyezi Mungu alipomwona vile akamwambia tayari, qad saddaqta ruya, umesadikisha ndoto uloiona ewe Ibrahim. Sasa sisi tunakuambia chukua kondoo huyu mchinje mahala pa Ismail. Ismail mwache, tulikuwa tunakutizama tu imani yako vipi. Hii ni mitihani ambayo Mwenyezi Mungu anawapa waja wake, na sisi tunaonjwa kila kukichwa. Mwenyezi Mungu anakupa mtihani wa mali kidogo akuone vipi. Mwenyezi Mungu anakupa mtihani wa watoto akuone vipi. Mwenyezi Mungu anakupa mtihani wa kukosesha watoto, anakupa mtihani wa vifo, anakupa mtihani wa kila aina, akutizame tu. Sasa ukibabaika umefeli. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema watarakna alayhi fil akhirina salamun ala Ibrahima kadhalika najzi almuhsinin innahu min ibadina almu'minin. Angalia, anasifiwa kwa iman kwa kuwa katekeleza yote ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amemwelekeza. Ismail akaokoka. Hapa kisa kirefu hiki ambacho Iblisi alitiatia maneno yake na hivi na hivi, akamkorofisha, akaenda kwa Ibrahim akamwambia, hiyo ndoto uliyoiona Ni ndoto ya shetani tu, wewe unataka kumchinja mwanao bure. Mungu hajakuambia bwana, ulichokiona usingizini shetani tunakubabaisha, achana. Angalia uadui wa shetani ili mwanadamu asifanikiwe kufuata amri za Mungu. Lakini Ibrahim kamfahamu, akachukua mawe akampiga. Ndo hapa sisi tunapokwenda panaitwa Jamarat. Kuna jimaru thalatha, mawe matatu ambayo shetani kasimama katika sehemu zile tatu. Ibrahim kampiga mawe, na sisi tunapokwenda Makka tunapiga sehemu zile, ramyul jimar, jamaratul aqaba na jamru alwusta na jamru sughra lengine, tunapiga imtithala li amri llah, kama alivyokuwepo Sayyidina Ibrahim akiyafanya mambo yale. Akarudi nyumbani salama Nabii Ibrahim na mtoto wake Ismail. Baada ya Ismail akazidi kukua, na Ibrahim akawa anakuja ziara baina ziara, mwaka baada ya mwaka, muda baada ya muda, kuja kumtembelea Sayyida Sara, Sayyida Hajar na Sayyida Sara kule alikomwacha. Kwa hiyo mama yake Ismail baadaye akafariki, na Ismail akawa ni mwenye kuoa katika kabila lile lilotoka Yemen ambalo lilikuwa na markazi yake pale. Sasa hivi akaoa mmoja katika binti zao.
دعوني أبين معنى معيني، وما سوف تجري عليه سفيني. سفيني تجسد معنى شعوري، ومعنى إخائي، ومعنى حنيني. سأسهب وصفا لعلي بحسن أوضح قدرا لخلي معيني. فخلي صديق صدوق وفي، يغذي الأخوة نورا بديني، يغذي الأخوة نورا بديني.
أراه قريبا لكل فقير ليحمل عنهم عذاب السنين، ويكرمهم رغم فقر لديه بجود يثير عليه شجوني. وفي كأرض تهيج بزهر لأيد رعتها بنفس الحنون، كريم كنهر يفيض نقا على أرض جدب بحب وهون، على أرض جدب بحب وهون.
دعوني أبين معنى معيني، وما سوف تجري عليه سفيني. سفيني تجسد معنى شعوري، ومعنى إخائي، ومعنى حنيني.
سفيني
سأسهب وصفا لعلي بحسن أوضح قدرا لخلي معيني. فخلي صديق صدوق وفي، يغذي الأخوة نورا بديني، يغذي الأخوة نورا بديني.
صدوق وفي، عزيز إذا ما الخنا رامه تولى بطرف غضيض العيون، خلوق من النور نبراسه عظيم لدى القوم خير معين. تراه كشمس يضيء الدجى ويرسم حسنا لكل حزين، فإن لم تجده بكل الحياة فإني طبقت عليه جفوني، فإني طبقت عليه جفوني.
دعوني أبين معنى معيني، وما سوف تجري عليه سفيني.
معيني.
سفيني تجسد معنى شعوري.